Mimi naitwa Dennis Kashaija, ni mkufunzi wa kitaifa wa mafunzo ya MTUHA namba 3, kitabu maalum kwa ajili ya kukusanya taarifa za huduma za afya ngazi ya jamii. Kundi hili ni muhimu, tunafahamu kwamba wana shughuli nyingi katika sekta ya afya kama msingi wa huduma za afya. Baada ya kaya kwenye jamii, hawa tunategemea ndio walioko jeshi la mstari wa mbele katika kutoa huduma za afya kwenye jamii. Wale ndio wanaibua lakini pia wanasaidia katika kuhamasisha kwenye kampeni mbalimbali za afya na kuisaidia vituo vyetu viweze kutoa huduma na hatimaye wizara na serikali kwa ujumla kuonekana tuko katika viashiria vizuri, viashiria vya huduma za afya. Kwa nini tunafanya mafunzo haya? Lengo kubwa ni tuweze kupata takwimu sahihi, takwimu za huduma ambazo zinaendelea kwenye ngazi ya jamii. Tunafahamu umuhimu wa takwimu, zinatumika katika kufanya maamuzi pia. Itaitaarifu serikali na wadau kwa ujumla wanapokuwa wanapanga mipango mbalimbali kuhusiana na namna gani tuboreshe huduma za afya, kitu gani tukifanye, natokana na takwimu. Kwa hiyo takwimu ambazo ni bora zinasaidia pia kuweka mipango ambayo ni mizuri na hatimaye huduma kuweza kuboreshwa.
Naitwa Sister Lucy Ifunya, ni mhudumu mwalimu mkufunzi katika Taasisi ya Mafunzo ya Afya Rubya, Kagera, wilaya ya Muleba. Tuko hapa kwa mafunzo ya siku 3 kuhusiana na kitabu cha MTUHA namba 3 ambacho kinakusanya takwimu zote zinazotendeka katika ngazi ya jamii, hasa hasa kwa hao wahudumu wa afya ya msingi. Imeonekana ya kwamba takwimu hizi ni muhimu katika upande wetu wa afya, lakini vile vile kwa serikali, maana inasaidia katika kupanga mipango madhubuti, namna ya kuwahudumia walengwa na vile vile kutoa huduma sahihi. Hawa wahudumu wenyewe watapata nguvu, watapata uweledi, watapata maelekezo kutoka kwa hao wakufunzi ili waweze kufanya kazi vizuri na kuwakilisha takwimu zao kama inavyotakikana. Tunaishukuru serikali chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu kwa kuanzisha mpango huu. Wameweza kuona mbali, kuona mabadiliko yaweze kuweje ili watu waweze kupata huduma sahihi na stahiki. Ni imani yetu au wote ambao tumekuja katika mafunzo haya kwamba hii kazi itazaa matunda ya kuridhisha kitaifa. Tunashukuru sana kwa huduma hii.